Kuna Christmas inakuja, lakini kadhalika kuna mwaka mpya unakuja. Hizi idi zote ni idi za kufar, idi ambazo Waislamu hawatakiwi kujihusisha nazo, hawatakiwi kushirikiana na makufari katika idi zao. Fikiria mtu anasherehekea, mtu ni Muislamu kisha anakubali kusherehekea kuzaliwa kwa Allah, yani Mungu anazaliwa, wewe unasherehekea tena unawawishi, unasema unawawishi, unawatakia eti sikukuu njema. Unamtakia nani sikukuu njema? Yani unakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezaliwa. Kabla ya Allah kuzaliwa babu yako alikuwa wapi? Kisha baadaye siku takriban 5 mbele inakuja sikukuu ya mwaka mpya. Mwaka huo ni mwaka unaohesabiwa tangu kuzaliwa kwa Mungu. Wa anta farhan, na wewe unafurahi, unakesha usiku wa manane, eti unataka kuona mwaka mpya. Subhana al-Malik al-Quddus. Muislamu usikubali kusherehekea sikukuu ambazo hazikuhusu, kwa sababu ndani yake kuna mstari mdogo sana na ukufuru. Tena huenda mtu akatoka katika Uislamu, kwa sababu unapoamini kwamba hiyo ni Eid, maana yake moja kwa moja wewe unakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezaliwa, na hiyo sio akida ya Waislamu. Kuona wewe unasherehekea kama wao, wao wanapata nguvu, wanafurahia, bwana, hata Waislamu tunao bwana. Kwa hiyo wanaona kana kwamba wako katika usawa. Watu wa batili walivyo, akiwemo kati yao mtu ambaye hakubaliani na hivyo vitu, basi wao wanapata faraja. Akasema waman faala shay'an min dhalik, na atakayefanya chochote katika hayo, katika kuadhimisha ayadi zao na katika yale ambayo atakayowapa nguvu hawa makufar, fahuwa athimun, atakuwa ni mwenye kupata madhambi. Sawaun au sawaan faalahu mujamalatan, sawa sawa iwe ameyafanya hayo kwa kujipendekeza, au tawaddudan, au kutaka wao wampende, au hayaan, au bwana jirani yangu bwana, naona haya bwana, naona haya bwana jirani yangu, nitafanyaje na ndo jirani zangu. Ukifanya hivyo basi vile vile wewe utakuwa umejifanisha na wao na utakuwa ni mwenye kupata madhambi. Au li ghairi dhalika min alasbab, au yasiyokuwa hayo katika sababu. Li'annahu, kwa sababu hayo ni min almudahana fi dinillah, ni katika kupaka paka mafuta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwatambua wao ni dini gani. Yani munasaba wa Eidul Fitri wako, munasaba wa Eidul Adha wako, munasaba wa Christmas wako, munasaba wa Pasaka wako, munasaba wa mwaka mpya wapo. Subhanallah al-Malik al-Quddus. Hawa ni watu sampuli gani? Yani ni mtu ambaye yani dini kwake ni kama vile kitu cha kujifurahisha tu, yani hajali kuhusu imani yake. Kwa hivyo jamii zimeharibika, tena wake kwa waume, hasa hasa wanawake. Utasikia mimi sasa mimi sasa mimi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, sijui nilimwalika kadha na mimi itakuwaje, itakuwaje nini? Yani wewe takhafu almakhluq ala ma'siyati alkhaliq, unamwogopa kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika daira ambayo ni khatira, katika nukta ambayo ni hatari sana, nukta ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi musibatun adhima. Kuna siku ya msalaba, Muislamu anakwenda naye anatoa mchango wake, anakwenda kule. Hiyo ni ibada. Wewe upo unafanya nini? Hiyo ni ibada. Yaani kuna siku yeye amekuja msikitini hapa kusikiliza hutuba ya Ijumaa. Kuna siku mmeongozana wote, yeye akaja hapa akaketi akasikia hutuba ya Ijumaa. Kuna siku amefanya hivyo? Bila shaka hakuna. Wewe unakwenda kufanya nini? Inatosha kuwafanyia wao uadilifu, usiwadhulumu katika haki zao, usiwadhulumu wala usimfanyie jambo lolote la haramu. Ukimfanyia si kwa Muislamu jambo lolote la haramu, basi jua unahesabiwa na utagharamia na utadhamini vitu ambavyo vitakavyotokea baadaye. Kwa sababu gani? Sheria imekuja kufanya uadilifu. Inna Allaha ya'murukum bil adli, Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisheni kufanya uadilifu. Vipi tutadhihirisha nembo za Uislamu ikiwa sisi ndio sisi Waislamu ambao baadaye tunaona haya hata kuvaa kanzu, kwa sababu jamaa zetu ndo hao hao ambao tunashirikiana nao katika ayati. Yaani ukivaa kanzu utaonekana wewe uko tofauti, wewe una udini wewe. Subhanallah. Na kweli Waislamu wanaona haya, yaani Muislamu hata kuvaa kofia anashindwa kwa sababu eti kwamba ataonekana ana udini. Ah, bwana yule bwana ana udini bwana, anaogopa. Sasa wewe lengo lako la hapa duniani nini? Sasa hiyo dini kumbe ina faida gani kwako? Kama huo Uislamu una faida gani kwako? Ndugu zangu, haifai Muislamu kujihusisha na kushirikiana na hizi sikukuu ambazo sio sikukuu za Kiislamu. Katika Uislamu tuna sikukuu kuu mbili tu.
Eidul Adha wa Eidul Fitri. Tena inaongezeka sikukuu ya tatu ambayo ni Eidul Usbu'i, ambayo nayo ni siku ya Ijumaa. Lakini Waislamu wako mbali na ayadi zao, alafu wako kipaumbele kwenye kusherehekea sikukuu zisizowahusu.